Nikiwa nimevaa kofia ya ODM, nimevaa kofia ile kwa sababu kama vile party leader wangu anavyosema, tunahitaji power. ODM, we want power. Kwa hivyo hata hii leo mimi nikija hapa ODM tutazunguka, na kama deputy party leader wa chama cha ODM, mimi nimezunguka Kenya nzima kuweza kuuza sera ya ODM. Tumekubaliana ya kwa pale juu tutamsupport William Samoei Ruto, lakini sisi lazima kama ODM tuwe ni chama ambacho kwamba kenye nguvu mashinani, na tukiwa na nguvu mashinani, msimamo wetu tunasema tukikaa juu ya meza tunataka hii, wacha mambo ya kungojea 2032, wali tuanza kuupakua mwaka 2027, tuanze kula ukoko mwaka 2027, na tunasema ikifika mwaka 2027 chama cha ODM, we are saying we deserve because we are equal partners. Sisi we are not flower girls, we are equal partners in the hii serikali itakayokuja. Na kama tunasema tunataka deputy president, mimi nina sababu zangu kama Abdulswamad Sharif Nassir, na sauti yangu, afya yangu itazunguka hii Kenya kusema kwa nini kama mwana ODM mpwani, kwa nini awe Hassan Ali Joho. Nihesabia hao wengine walobaki. Huyu Hassan Ali Joho amekuwa mbunge, Hassan Ali Joho amekuwa naibu wa waziri, Hassan Ali Joho amekuwa gavana, Hassan Ali Joho amekuwa waziri. Ililobaki sasa ni kuwa naibu wa waziri kisha awe rais. Na hatumfanyii kwa sababu ya Hassan Ali Joho peke yake. Nguvu, sauti, ujasiri utakaotufanya sisi kusema tunataka kuwa na mtu wetu pale juu, ndio utaweza hawa watoto kesho wawe na ujasiri kutaka mengi zaidi katika Kenya hii.